Tupo hapa katika hoteli hii ya Golden Tulip Stone Town Boutique Hotel katika maeneo ya Malindi na tupo hapa kwa ajili ya jambo kubwa kabisa. ZBC siku zote haina jambo dogo. ZBC mambo yake ni makubwa makubwa, na kuna usemi mkubwa kabisa ambao unasema bahari haikauki. Tutakuwa hapa basi moja kwa moja katika matangazo haya nami Salma Othman, na kama inapofika wakati wa mkono kwa mkono, nchi nzima inasimama kwa jambo hili. Kwa hiyo hii tutakuwa hapa katika hoteli kuyazungumza mengi na ratiba kamili unaweza kuipata hapa. Hii ni kama press release, jambo letu ndio linaanzia hapa. Tayari wageni mbalimbali wameshafika hapa katika ukumbi huu, lakini pia tunaye mkurugenzi wetu hapa wa shirika la utangazaji Zanzibar, Ramadhani Bukini, lakini pia kuna wenzetu kutoka ZEA na safari hii pia tukawa nao watu wa ZIPA. Hii ni mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar, ZIPA, tuko nao na wadau wengine, baadaye tutaungana nao ili kuweza kujua mengi safari hii ya mkono kwa mkono tuna nini. Tumezoea ama tunaweza tukakumbuka mwaka jana mabodaboda, sijui labda mabajaji na boti zile ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Shaban, lakini je, mwaka huu kuna nini? Ni pia tuzungumzie swala la uchaguzi. Kuna uchaguzi pia tusisahau. Kwa hiyo tunahamasisha jamii kuwa pamoja katika safari hii ili kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakuwa kwa salama na amani. Habari za asubuhi mabibi na bwana, kumekucha. Asanteni sana na karibuni sana katika ukumbi huu mdogo wa hoteli hii ya Golden Tulip Stone Town Boutique Hotel. Hapa ni maeneo ya Malindi. Kwa wale ambao hawapendi kuja mjini, basi hapa ndiyo Malindi. Huku mjini ndiko watu wanakokunywa kahawa kwa kashata. Sawa eh? Karibuni sana. Namuona mkurugenzi rasilimali watu wa ZBC, karibu sana Malindi. Namuona pia meneja wa Spice TV, tuna mkurugenzi wa matukio, habari na matukio ZBC, maarufu PO, karibu sana. Lakini tunaye pia fundi mkuu Chief Engineer Alabudu, watu wa masoko na wengineo, ZIPA, ZEA, wote karibuni sana. Mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC Ramadhan Bukini ndio aliotuweka mjini na jambo hili linakwenda kwa mapana zaidi. Mwaka 2025 mkono kwa mkono, tuna kauli mbiu yetu siku 100 za fursa na suluhisho. Naomba nikisema mkono kwa mkono, tunasema siku 100 za fursa na suluhisho. Mkono kwa mkono na suluhisho, siku 100 za fursa na suluhisho. Basi bila kupoteza muda, kumbuka tu matangazo hayo tunapatikana pia ZBC TV, ZBC Radio, Spice TV pamoja na Spice FM Radio. Tuko live kabisa, pia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, huko tuko live. Basi moja kwa moja nimkaribishe mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar Ramadhani Bukini ili atuambie yale ambayo yapo katika safari hii kubwa kabisa ya mkono kwa mkono mwaka 2025, siku 100 za fursa na suluhisho. Karibu sana mkurugenzi.
Nashukuru sana Salim, nashukuru sana waliohudhuria leo, nashukuru sana wenzetu wa ZEA, nashukuru wenzetu wa ZIPA. Salamu alaikum. Awali ya yote nipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana leo hii kwenye uzinduzi wa kampeni yetu ya mkono kwa mkono ambao mara hii ni mara ya tatu sasa tunaiadhimisha. Lakini vile vile ningependa kuanza kuwashukuru vile vile marais wetu wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile kumshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutengeneza mazingira yanayotusaidia sisi kufanya shughuli zetu vizuri kwa uhuru na kwa mafanikio makubwa. Kabla sijaeleza mkakati wa mkono kwa mkono ya mwaka huu ambayo imebeba slogan ya siku 100 za fursa na suluhisho, ningependa kutoa kidogo maelezo ya nini mkono kwa mkono, kwa nini ilianzishwa na mafanikio yake kwa ufupi kwa miaka miwili ambayo tumeifanya. Mkono kwa mkono ilikuwa ni kampeni ambayo ilianzishwa na shirika la utangazaji hapa Zanzibar kwa ajili ya kutoa fursa kwa wananchi Kusema changamoto wanazopitia kwenye mikoa yao, lakini vile vile kuidentify fursa zilizopo kwenye mikoa yao, lakini kwa zile changamoto ambazo wanapitia tutafute namna ya kupata suluhisho. Utakumbuka slogan ya kwanza ilikuwa fursa, mbinu na suluhisho, ambayo tulienda kwa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Na kiukweli mkono kwa mkono katika kipindi cha miaka miwili tulichofanya ni kampeni, ni moja kati ya kampeni zetu ambayo inatusaidia sana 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 kutukutanisha na watu ambao wanatufuatilia kwenye television zetu, kwenye redio zetu na mitandao ya kijamii. Lakini ni kampeni ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kwa wananchi wa Zanzibar kueleza kwa uwazi kabisa mambo ambayo wao wanafikiri yakifanywa kwenye yale maeneo yao basi zile changamoto zao zitakuwa zimetatuliwa. Kwa kipindi chote cha miaka miwili tulichofanya kampeni yetu, tulikuwa na watu wengine ambao tunashirikiana nao. Mwanzoni kabisa tulianza kushirikiana na Kamisheni ya Utalii, tulikuwa na wenzetu wa PDB, tulikuwa na wenzetu wa ZIPA, tulikuwa na wenzetu wa ZEA, tulikuwa na wenzetu wa kampuni nyingine ambazo, taasisi nyingine ambazo tulikuwa tunashirikiana nazo. Na mwaka jana vile vile tuliongeza nguvu zetu, tulipata support kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Shaban, kutoka ambaye ni waziri wa uchumi wa bluu na uvuvi, ambaye kwa kiasi kikubwa alileta sura mpya ya kampeni yetu. Tunashukuru sana. Na mwaka jana kama mtakumbuka, pamoja na kwamba watu walikuwa wanazungumza changamoto zao na tulikuwa tunazungumza mbinu, lakini watu wengi mwaka jana walipata nafasi ya kujiandikisha kwenye mfumo ambao ulitengenezwa na wenzetu wa ZIPA ili kuona namna gani tunaweza kuwasaidia kupata ajira kwenye yale maeneo ya uwekezaji ambayo wenzetu wa ZIPA wanayasimamia. Lakini vile vile kuna fursa nyingi za mikopo ambazo watu walikuwa hawazifahamu, ambao wenzetu wa ZEA walijitahidi kuzielezea, na sasa hivi tunaamini vijana wengi wamehamasika na wanazichangamkia hizo fursa. Lakini kama mnakumbuka pia mwaka jana watu vijana wengi walipata bajaji, kuna vijana walipata bodaboda, kuna kina mama, vikundi vya kina mama walipata fedha za ujasiriamali. Tuligawa boti kila mkoa, boti mbili, boti moja ya uvuvi na boti moja ya mwani, boti 10, na mikoa mingine baadaye iliongezewa hizo boti. Kwa hiyo tunaamini kampeni ya mkono kwa mkono kwa mwaka jana ilikuwa na mafanikio makubwa. Mwaka huu kuna tofauti kidogo, kwa sababu kama mnavyofahamu mwaka huu tunapitia kipindi cha uchaguzi ambacho ni kipindi katika hali ya kawaida kina umuhimu wa kipekee. Sasa tumeipa kampeni ya mwaka huu jina la siku 100 za fursa na suluhisho kwa sababu sasa hivi tuko kwenye kipindi cha kampeni na tunaona wagombea wa vyama mbalimbali wanakwenda kuzungumza kwa wananchi mambo ambayo watayafanya wakipata ridhaa. Tunaona wanasema kwamba nikipata ridhaa katika kipindi cha miaka 5 nitafanya kadha kadha kadha, lakini anasema vile vile nikipata ridhaa katika zile siku 100 za kwanza nitafanya kadha kadha kadha. Na ni kitu kizuri kwa sababu watu lazima wajue nini cha kutegemea watakapokupa nafasi ya uongozi. Kwa hiyo tunashukuru wagombea wote ambao wanasimama kwenye majukwaa na wanatangaza sera zao ili wananchi wazisikie na kwa sera zao wananchi wachague. Kwa hiyo na sisi katika kipindi hiki tumeona na sisi tutoe fursa kwa wananchi. Kama mtakuwa mnafahamu, kampeni zinafanywa kwenye majukwaa, watu wanakuwa wengi. Pamoja na kwamba kuna watu wanapata nafasi ya kuzungumza, lakini watu wengi wanakosa nafasi ya kuzungumza kwa sababu ya idadi ya watu wengi ambao wanakuwa kwenye zile kampeni. Kwa hiyo tumetengeneza kampeni ya mwaka huu na kuita siku 100 za fursa na suluhisho kwa sababu katika kila mkoa tutakaokwenda, mikoa mitatu hapa Unguja na miwili ya Pemba, tutatoa fursa kwa wananchi wa maeneo hayo kusema vitu gani ambavyo wao wangependa vifanywe kwenye maeneo yao katika kipindi cha miaka 5, lakini specifically zile siku 100 za kwanza.
Na tunaamini kwa kufanya hivi wagombea watapata fursa za kusikia mambo ambayo wananchi wanataka yafanywe kwenye yale maeneo yao. Kwa hiyo tunaamini mafanikio ya mwaka huu kwa kampeni hii ya mkono kwa mkono ni kuwapatia fursa watakaoingia madarakani kwenye awamu inayofuata kujua wananchi mambo gani wanataka kufanyiwa kwenye maeneo yao. Na kama mnavyofahamu, sisi shirika la utangazaji, haya ndiyo majukumu yetu makuu, kuhakikisha tunafika kwa watu, tunawapa watu mdomo na tunawapa watu sikio, hawa waseme na hawa wengine wasikie. Lakini hatuko peke yetu. Safari hii vile vile tuko na wenzetu wa ZEA ambao tutazungumza, ambao na wao tutazunguka nao, lakini vile vile tuko na wenzetu wa ZIPA na wao tutazunguka nao, kwa sababu kama mnavyofahamu fursa haziishi na changamoto za wananchi pia haziishi. Kwa hiyo tunategemea mambo ambayo tulikutana nayo miaka miwili iliyopita kwa kiasi kikubwa yatakuwa yamepunguzwa, lakini hatuamini kwamba changamoto zinazotokana na watu kwenye maeneo wanayoishi zitakuwa zimekwisha kabisa. Kwa kampeni hii ni kampeni endelevu. Msimu huu ni msimu wa tatu. Tunaamini tumepunguza baadhi ya changamoto, lakini tunaendelea kufanya kampeni hii, kusikiliza watu, kuwapa watu mdomo na wale wanaohusika kwenye zile changamoto ambazo zitazungumzwa kwenye hii mikoa tunayokwenda, tutakuwa nao ili na wao wazisikie na waweze kutoa solution. Nimezitaja taasisi mbili hapa, ZIPA, lakini nimetaja taasisi ya ZEA kwamba tutakuwa nao, lakini tutakuwa na watendaji kutoka maeneo mengine. Tutakapokwenda kwenye mikoa zitatajwa changamoto za elimu, tutakuwa na watu kutoka Wizara ya Elimu wazisikie na watolee solution. Tutakuwa na changamoto zinazosababishwa na mambo ya miundombinu, tutawaalika wenzetu wa miundombinu wasikie. Lakini na changamoto nyingine sekta ya afya na vitu vya namna hiyo, tutaalika vile vile watendaji kutoka maeneo hayo na wao wasikie changamoto ambazo wale wananchi wa maeneo hayo wanakutana nazo na waweze kuzitolea ufumbuzi. Tunakaribisha taasisi nyingine ambazo zinaona hiki tunachokifanya ni fursa za wao kukutana na wananchi, aidha kuwapatia huduma au kuexpose product zao, kushirikiana na sisi na taasisi nyingine ili kuhakikisha kampeni hii inafanikiwa. Tunawafikia watu, watu wanazungumza, watu wanasikilizwa. Lakini vile vile tunaamini zipo taasisi ambazo zinatamani kufanya kama kilichofanyika mwaka jana. Tunapokwenda kwenye hii mikoa tunakutana na watu wenye mahitaji maalum, watu wanahitaji viti mwendo, watu wenye mahitaji maalum wanahitaji viti mwendo, na zipo taasisi ambazo zingeshawishika kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Tunakaribisha waje kushirikiana nasi kuhakikisha katika kila mikoa tunapokwenda basi tunamaliza hizi changamoto ambazo kiukweli kwa pamoja tukisaidiana tunao uwezo wa kuzimaliza. Salo, mimi nafikiri kwa kuanzia haya yanatosha. Nilikuwa sijasema, samahani, ile mikoa.
kuanzia kwenye mikoa
Leo tunazindua rasmi hapa na tunawashukuru wenzetu wa Golden Tulip Boutique, wametukaribisha, mandhari nzuri, tumefurahi. Lakini siku ya tarehe 11 tutaanza rasmi kampeni yetu pale Pemba. Tutaanza mkoa wa Kusini Pemba tarehe 11 na tukio letu litafanyika ule ukumbi wa ZSSF pale Tibirinzi. Baada ya Pemba tutakwenda, baada ya Kusini Pemba tutakuja Kaskazini Unguja, baada ya Kaskazini Unguja tutakuja Kusini Unguja, baada ya Kusini Unguja tutakuja Kaskazini Pemba, kwa utaratibu huo. Na hizi tarehe zitakuwa zinapangwa kutokana na zitakuwa zinapangwa na zinatangazwa kwenye vituo vyetu, kwenye TV yetu tutatangaza, kwenye redio zetu tutatangaza, na kwenye mitandao ya kijamii pia tutatangaza. Kwa hiyo hii tarehe ya kwanza tumeitaja, lakini wananchi wa maeneo mengine wasubiri. Tumeshasema tukitoka Pemba tunakuja Kaskazini Unguja, tunakuja Kusini Unguja, then tunarudi tena Pemba, lakini hizi tarehe Zitakuwa zinatangazwa kwenye mitandao, kwenye redio na kwenye TV. Asante.
Asante sana mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC kwa utangulizi huo, manake sasa jambo limetiki na jambo lipo tayari. Pia tuwashukuru sana wakuu wa mikoa kwa mashirikiano yao makubwa wakati wa safari hii katika mikoa yote. Wakuu wa mikoa wanatupa mashirikiano makubwa. Mkurugenzi alizungumzia hapa, wakati tunafika katika maeneo hayo tunapata sapoti, watu wa afya wanakuwepo, watu wa elimu wanakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya nao wanakuja na timu zao. Siku hizi kuna maafisa wa maendeleo wale wa mikoa, wa wilaya kwenye afya, elimu, mazingira na maeneo yote hayo, na maswali yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo wananchi wanapata nafasi kubwa sana ya kuuliza kile ambacho wao wanakihitaji, na ndio maana tumekuja na ujumbe unaosema kwenye kampeni yetu siku 100 za fursa na suluhisho. Naamini siku 100 za mwanzo kwa yule ambaye atakayeshinda uchaguzi hizo ndio ambazo ataenda kuzifanyia kazi, lakini si hayo tu, mengine mengi yanaibuka kwenye jamii. Kwa hiyo shukurani kubwa kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na maafisa wote ambao tunaambatana nao pamoja, bila kusahau wale ambao wana wadau ambao wanatuunga mkono ZIPA, lakini tuna ZEA, tuna wadau wengine baadaye tutaungana nao moja kwa moja. Sasa nimkaribishe Bi Fatuma Mohamed ambaye yeye ni mkuu wa divisheni, naye atazungumzia upande wa mikopo. Mwaka jana mikopo kadhaa kulikuwa kuna utatuzi wa kero hizo za mikopo, tuliwasikia na ZEA walifanikiwa. Kama wakitupa hizo takwimu pia tutafurahi zaidi, tutaona namna jamii ilivyoweza kusaidiwa na kuweza kutatua matatizo ya mikopo. Karibu sana. Karibu.
Asante na shukuru sana kwa kunipa fursa hii. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Fatma Mohamed Juma, natokea Wakala wa Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi kwenye idara ya ukuzaji wa biashara na maendeleo ya teknolojia, ni mkuu wa divisheni ya ukuzaji biashara na mafunzo. Kama alivyozungumza mkurugenzi kwamba tumekuwa pamoja katika kipindi hichi toka mwanzo kwa karibu miaka 2, na tumekuwa pamoja katika mikoa yote Unguja na Pemba, na kama alivyozungumza kwamba kipindi kimekuwa na mafanikio makubwa sana kwa jamii. Kupitia kipindi hichi mambo mengi yameweza kufahamika. Kwa mfano, tumeweza kujenga uelewa kwa jamii juu ya fursa ambazo tunazitoa Wakala wa Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi, ambazo ni masoko, mafunzo na mikopo, na kubwa zaidi hasa ni mikopo ambalo lilikuwa ndo linajitokeza karibu kwa wingi kabisa kwenye maeneo yote. Karibu kila maeneo tulikopita, basi jamii ilikuwa inataka kujua fursa hizi za mikopo. Kwa wale ambao labda mikopo yao imekwama, walikuwa wanataka kujua vipi wataweza kusaidiwa. Na kwa kweli, kwa sababu lilikuwa linazungumzwa mbele ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, basi walikuwa wanafuatilia kuhakikisha vikundi vyao vile vimeweza kupata mikopo ile na kupata fursa nyingine ambazo zinatolewa na Wakala wa Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi. Lakini pia kupitia kipindi hichi tumeweza kutatua hizo changamoto ambazo zimeleta mafanikio makubwa kwa jamii na wameweza kuendelea na shughuli zao za kiuzalishaji. Lakini tumeweza kuzieleza kwa upana kabisa fursa ambazo Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tunazitoa, kwa sababu uelewa ulikuwa bado mdogo. Taasisi yetu ni mpya, imeundwa katika kipindi hichi cha miaka 5 ya Dr. Hussein Mwinyi baada ya kuingia. Nafikiri sote tutakuwa tunakumbuka kwamba wakati wa kampeni zake za miaka 5 iliyopita alikuwa anapita kwa jamii na kusikiliza changamoto za watu. Kwa hiyo kutokana na changamoto zile ambazo jamii waliziibua, baada ya kuingia madarakani aliona ipo haja kubwa ya kutatua changamoto zile, na ndio maana akaunda taasisi yetu. Kwa hiyo taasisi yetu bado ni changa, watu wengi walikuwa hawaijui. Kwa hiyo kupitia kipindi hichi jamii na hasa vijana wameweza kuelewa kwa upana kabisa, wameweza kuelewa zile fursa, na ukiangalia kwa ujumla wake kwamba mikopo iliyotoka kwa kipindi hichi cha hii miaka 2 ni mikubwa kabisa. Kadri tunavyoendelea nitaizungumza hii mikopo kwa upana wake, lakini kwa kweli kipindi kimesaidia sana jamii kuelewa Zile fursa zetu, lakini tumeweza kuimarisha sasa mashirikiano ya kiutendaji na zile taasisi ambazo tulikuwa tunafanya nazo kazi, hasa ukiangalia hiyo mikoa na wilaya katika kuwasaidia jamii zile kwenye utatuzi wa zile changamoto ambazo zinawakabili. Nafikiri kwa wale waliokuwa wanafuatilia walikuwa wanaona kwa kweli utakuta ni zaidi ya nusu ya maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa katika maeneo yote ambayo tulikuwa tunapita, basi yalikuwa yanagusa kwa kiasi kikubwa ni mikopo, then ndo mafunzo na masuala mengine ya masoko, lakini mikopo ilikuwa ndo changamoto kubwa, na tumeweza kuwasaidia jamii katika kutatua changamoto hiyo. Asante sana, nashukuru.
Siku 100 za fursa na suluhisho. Tumemsikia mkuu wa divisheni hapa akizungumzia, na miongoni mwa swala ambalo tukifika kwenye mikoa linaibuka sana ni mikopo. Mafunzo linawekwa pembeni, lakini Waswahili wana msemo wanasema, mali bila daftari inapotea bila ya habari. Kwa hiyo mafunzo ni muhimu, lazima wale ambao wananchi ambao wanafika katika maeneo hayo wapatiwe mafunzo ili ujue matumizi ya fedha kwa ule mradi ambao wewe unaenda kufanya ama kuwekeza. Lakini pia lilibuka swala lile la 442, fedha zile za vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu ambapo liliibuka kabisa. Naam, sasa nimkaribishe ambaye anamwakilisha mkurugenzi wa ZIPA, ndugu yetu Saleh Saad. Kwa bahati mbaya leo dharura, lakini yupo hapa mwakilishi wake, naye Saleh atazungumza machache, tumsikie kuhusu ZIPA. ZIPA kwa kifupi tu walitusaidia sana mwaka jana, ile mifumo ya kuweza kujisajili kwenye masuala ya uwezeshaji, masuala ya uwekezaji, fursa zile za kazi na ajira zilipatikana sana kwa upande wa vijana. Nafikiri tuwasikie na wao wanazungumzaje mwaka huu, wanakuja na lipi jipya. Karibu sana.
Asante na asanteni sana kwa kutufanya kwamba ni pati ya mkono kwa mkono. Kama ZIPA kwa kipindi ambacho kwa mwaka jana cha kipindi cha mkono kwa mkono imetusaidia kutuunganisha wananchi na ZIPA. Vipi? Wametusaidia kuzitambulisha fursa zile zote ambazo zinatokana na uwekezaji, kwa sababu walio wengi wanaamini kwamba, na hasa wananchi wa ndani wanaamini kwamba uwekezaji haumpatii tija kwa upande wake, na hasa katika swala la kuwekeza zaidi, kwa sababu kuna wananchi walikuwa wanauza ardhi mwanzo kwa wawekezaji ambao wamewekeza, lakini kwa sasa hivi kupitia kipindi hichi kuna wananchi wamejitokeza nini wafanye kupitia zile ardhi zao walizokuwa nazo, ili na wao wapate mitaji kupitia hizo ardhi. Na tumeweza kusajili baadhi ya wananchi ambao wamekuja na maeneo yao ambayo wameshasajili na wakaweza kumpatia mwekezaji kwa njia ya kukodisha. Kwa hiyo kipindi hichi kimetusaidia hivyo. Alafu kupitia kipindi hichi wananchi wameweza kuelewa fursa za ajira, kwa sababu wananchi walio wengi walikuwa wanaamini kwamba serikali pekee ndio itaweza kuwapa mitaji na itaweza kuajiri na itaweza kuendesha maisha yao. Kwa hiyo tuliweza kupokea maombi yasiyopungua 2020 kupitia hichi kipindi katika mikoa yote mitano, ya miwili ya Pemba na Unguja mikoa mitatu, wananchi ambao wana skills ambao wako nyumbani na hawajaajiriwa. Kwa hiyo katika hiyo namba ambayo 2020 plus tumeweza kuwasaidia wananchi wasiopungua 50 nafikiri kuwapatia ajira kupitia ile miradi ambayo ZIPA imewekeza na katika level tofauti. Katika namba hii ambayo tumeisajili kupitia yale maombi ambayo tumeyatayarisha, kuna wengine wana degree, kuna wengine ni secondary school, kuna wengine primary school na kuna wengine hawana skill aina yote. Kwa hiyo tulichokifanya kupitia hizo skills zao ambazo wanazo, wameajiriwa kutokana na level zao. Kuna wengine wamekuwa magardener, kuna wengine wamekuwa wahudumu wa kawaida, kuna wengine wamepata vyeo mbalimbali kupitia hiyo miradi ambayo ZIPA imeisajili. Kwa hiyo kipindi kinaendelea kutufungua, na kipindi hichi kilizaa kipindi chetu ambacho sasa hivi ZIPA kina produce, kina air hapo ZBC, kinaitwa Mwangaza, ambacho bado kinaendelea kupokea maswala kuhusiana na fursa za ajira, na wengi wao wanakoti mkono kwa mkono kwamba mlituahidi hiki na sisi tunatoa ufafanuzi kuhusiana na kile kipindi. Kwa hiyo tuendelee kushajiisha wananchi na tutaendelea, tunaahidi tutakuwepo katika mikoa yote mitano ZIPA kama ZIPA, na fursa ambazo sasa hivi tunazo, kuna miradi mipya tumeisajili. Kwa hiyo fursa bado za ajira zipo. Kuna fursa yale maeneo ambayo mwananchi anayo kama anataka yawekezwe, tunapokea, lakini document zote ziwe zinamhusu yeye yule ambaye anakuja Kusema asaidiwe kuhusiana na ajira, kwa sababu kuna changamoto ambazo na mwananchi alielewa kwamba pengine kuna eneo la mirathi pengine hujaandikiwa peke yako, lakini kuna moja ana idea kwamba hili eneo tusiliuze, tunataka tufanye investment. Kwa hiyo inakuwa ugumu kidogo kwa wale wengine, lakini tumewapa hiyo elimu kwamba kafanyeni registration, mje na document ambayo ni legal, ambayo sisi tunamtangazia huo uwekezaji ambao nyinyi mnautaka. Sasa hivi tuna project ambayo itayamark maeneo yote ya Zanzibar na tutayakata kwa mujibu wa mahitaji, kwamba mwekezaji akija kuna eneo hili ambalo wananchi wenyewe wanataka kuwekeza. Kwa hiyo itakuwa kuna hiyo map ambayo tutaiposti katika social media zetu, tutaposti katika website zetu, ili mwekezaji akitaka kuja kuwekeza atajua eneo fulani, mkoa fulani ilipo na hekta zake na mambo mengine. Kwa hiyo tunaomba wananchi waendelee kufuatilia Mkono kwa Mkono, wapate kujua fursa za uwekezaji zilizopo nchini. Ikiwa pengine mwananchi ambaye yuko nyumbani hajaajiriwa, basi Mkono kwa Mkono itatoa hiyo fursa na atapata ajira ambayo anastahili kwa mujibu wa level yake ya elimu. Asante sana.
Asante sana. Nakumbuka mwaka jana miongoni mwa banda ambalo lilikuwa limejaa watu wengi sana kwenye Mkono kwa Mkono kampeni yetu mwaka jana ilikuwa ni banda la ZIPA, lakini pia maswali mengi yalikuwa yakielekezwa, watu wanataka mikopo. Swala la wale wazawa kuweza kutumia fursa za uwekezaji katika maeneo yao ni swala la msingi sana. Kule kwetu Tumbatu unaweza ukapewa kieneo ama kikataa na bibi yako afu ukaambiwa hapo utajenga, lakini sasa linapokuja swala la uwekezaji ndio hicho kikataa kapewa Mwalimu Hamisi, kapewa sijui PO, kapewa na nani, kikataa kimoja, sasa liandikwe kwa jina la nani? Kwa hiyo haya yote yanasimamiwa na ZIPA. Kwa hiyo hii ni fursa kweli, kama ninavyosema kwamba siku 100 za fursa na suluhisho, utakwenda kupata elimu ya kutosha namna ya kutumia ardhi kwenye uwekezaji, lakini pia ardhi ambayo itakuwa imepimwa na kutatolewa zile takwimu ambazo zatakiwa hilo eneo lifanyike kitu gani ama uwekezaji wa aina gani. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana katika maeneo ya uwekezaji. Kweli wanasema uwekezaji wa ndani unalipa, lakini pia ile jamii ambayo inazunguka pale iwe inapata fursa hizo, kama kampeni yetu inavyosema kwamba siku 100 za fursa na suluhisho. Mwisho kabisa kuna maswali. Hili nilikusudia nisiliseme, nilibane kidogo. Kwa nini? Kwa sababu nataka nione leo mtu anamuuliza bosi wake maswali, anamuuliza vipi? Sasa kwa kweli ni kampeni ambayo imeshika kasi. Mimi niwaambie hodi katika mikoa yote mitano, mitatu ya Unguja na miwili ya Pemba. Hodi kwa kuja kuangalia siku 100 za fursa na suluhisho. Tutaanzia mkoa wa Kusini Pemba, tutakuwa pale Tibirinzi, Pemba kabisa kule, wale wenyeji wetu mkae mkao wa kula. Kuna fursa pia masuala ya utalii ambayo yapo mengi sana katika maeneo tofauti. Hivi sasa fursa zimekuwa kubwa, lakini fika kwenye Mkono kwa Mkono pale Kusini Pemba tarehe 11 mwezi wa 10 ambayo itakuwa ni Jumamosi kama sikosei. Tukutane pale. Mwenye swali lolote kuhusiana na maeneo ambayo tumeyagusa, ZIPA watakuwepo, ZEA watakuwepo, lakini pia kama una swali kuhusiana na ZBC pia tutakuwepo na taasisi nyingine ambazo tutashirikiana nazo. Karibuni sana kwenye upande wa maswali. Unaruhusiwa kuuliza swali kuhusiana na ikiwa ZEA wakati kampeni hii itakapokuwa leo ndo tumezindua rasmi, lakini pia una swali ZIPA, una swali kwa ZBC, karibu sana. Hodi kwa wakuu wa mikoa wote ambao wapo katika maeneo yao tofauti, Unguja na Pemba. Karibuni sana. Upande wa maswali, nyoosha mkono, uliza swali. Naam, naomba peleka pale maiki. Naomba jitambulishe.
Asante sana ndugu yangu Salum Othman. Mimi naitwa Pendaeli Omare wa ZBC, mkurugenzi mkuu wa ZBC. Kwa vile siku 100 ambazo tunazisema zimelenga kwa wale wagombea ambao watatakiwa pengine kusikiliza haya mahitaji ya wananchi, mmejiandaa kwa kiasi gani kama itatokea mahitaji mengine ambayo hayahitaji hawa wagombea kuyafanyia kazi?
Naam. Kuna swali jingine? Ama tujibu kwanza hili? Naam, karibu mkurugenzi, tujibu hili kwanza.
Nashukuru sana kwa swali. Ni kutoa tu taarifa kwamba wakati hizi shughuli zinaendelea ni muhimu watu tukafahamu serikali bado ipo.
Sio kwamba kipindi cha kampeni au kipindi cha uchaguzi nchi inakuwa haina serikali. Serikali bado ipo na wale watendaji bado wapo. Kwa hiyo yapo maswali ambayo yataulizwa kwa ajili ya wagombea na mambo ambayo wananchi kwenye yale maeneo wanategemea wagombea watakapopata hizo fursa wayafanye. Lakini kwa kuwa serikali ipo, yale maswali ambayo yatakuwa nje hayahusu wagombea, basi watendaji wa serikali tutawaalika waje watoe masuluhisho kama ambavyo tumekuwa tukifanya miaka yote. Kwa hiyo sio tu kwamba tunasema watu waje wazungumze mambo ya ahadi au mategemeo, lakini kama wana changamoto ambazo zipo kwenye maeneo yao sasa hivi, Mkono kwa Mkono inatoa nafasi waje waziseme hizo changamoto. Watendaji wa serikali tutakuwa nao ambao wanahusika kwenye kutoa suluhisho za hayo machangamoto, hizo changamoto, na tunaamini zitapata utatuzi. Asante. Nafikiri nitakuwa nimejibu swali.
Asante sana mkurugenzi. Nafikiri katika maelezo yake awali alizungumzia swala lile la kawaida wagombea wanapokwenda kwenye yale majukwaa ya kampeni, wao wanasema yale ambayo chama chao wanataka kuyafanya kwa ajili ya wananchi ama katika majimbo yale ambayo yanahusika, ikiwa kwenye jimbo, ikiwa kwenye wadi ama vyovyote. Lakini wananchi wanapataje fursa hiyo ya kuzungumza wao kama wao wanachokihitaji? Nafikiri unakuta ni ngumu kidogo katika mkutano wa kampeni wananchi wakapata nafasi ya kuzungumza. Kufikiri mkurugenzi alieleza wananchi wanapata nafasi kwa udogo sana kuzungumza. Sasa kampeni hii ya Mkono kwa Mkono inatoa nafasi na fursa wewe mwananchi ambaye unafika katika kampeni hii tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu 2025, tutakuwa pale Kusini Pemba. Hii ni fursa yako, lakini si pekee tu kwa upande wa nini, lakini wale wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na huwa wanaambatana na maafisa mbalimbali wakiwemo maafisa elimu wa mkoa, wa wilaya, mazingira, afya na wengineo wote. Uzuri pia ZEA wana maafisa wao katika mikoa yote, nao wanakuwa wanafika pale. Kwa hiyo maswali yanaweza kaibuka katika maeneo tofauti tofauti. Naam, kuna swali jingine? Pendaeli Omari anataka kuongeza swali jingine. Karibu.
Asante. Bi Fatuma, naomba nikuulize swali kwa vile umesema swala kubwa lilikuwa linazungumza ni la mikopo. Unaweza kutuambia kwamba ni wangapi wamekopeshwa? Wamekopeshwa kiasi gani? Nani anawafuatilia? Je, kuna utaratibu wa urejeshaji? Alafu naomba nimuulize pia mgeni wetu kutoka ZIPA, amesema kulikuwa kuna watu kama 2020 hivi ambao walijitokeza kuuliza maswali mbalimbali hasa katika sehemu ya ajira. Ni 50 tu ambao mliwapatia ajira. Ha? Haya, na watu 1700 hao mliwafanya nini katika maombi ambao waliyaleta na mkaona ujuzi wao?
Asante sana. Asante sana mkurugenzi wa habari na matukio wa ZBC. Naam, mkuu wa idara ya maendeleo ya teknolojia na ukuzaji biashara Bi Fatuma Mohamed Juma. Nafikiri maswali ama swali alouliza lilikuwa na vipengele kama viwili vitatu, ufuatiliaji, lakini pia swala la urejeshaji. Hapo ndo panapo kigugumizi hapo kwenye kurejesha hapo. Naam, karibu.
Asante sana, nashukuru kwa swali lake. Kwa ujumla mpaka sasa katika kipindi hichi karibu cha miaka 5 sasa, Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi imeshatoa mikopo ya zaidi ya bilioni 44 na laki 5 na 35,000. Hizi zimetoka kupitia programu mbalimbali. Kwa mfano tuna programu ya Inuka ambayo ndo tulianza nayo hii mara tu baada ya rais kuingia, tulianza na Inuka. Inuka hii kwa ujumla imeshatoa bilioni 38 kwa Unguja na Pemba, ambapo kwa Unguja ni zaidi ya bilioni 29 na laki 3 tayari zimeshatoka, na kwa Pemba bilioni 11. Lakini pia tuna mkopo mwingine ambao unaitwa 442 au ni mkopo wa makundi maalumu ambao unawagusa vijana 4%, wanawake 4% na watu wenye ulemavu 2%. Huu zaidi ya bilioni 1 na milioni 700 tayari zimeshatoka kwa Unguja na Pemba. Na kwa kupitia programu hizi pia na kipindi hichi cha Mkono kwa Mkono ilionekana pia kwamba ipo haja ya, kwa sababu hii ilikuwa inatoka kwa vikundi, lakini wenzetu wa mahitaji maalumu waliona kuna haja ya kupewa mikopo kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa kushirikiana na taasisi yenyewe tulifanya marekebisho ya ule mwongozo wa kutolea mikopo kwa makundi maalumu na taasisi ikakubali kudhamini. Kwa hiyo kwa watu wa mahitaji maalumu wao wanapata mkopo wa mtu mmoja mmoja badala ya kikundi, na taasisi inawachukulia dhamana. Lakini pia tuna mkopo mwingine wa kukuza viwanda vidogo vidogo au SME au pia unaitwa Khalifa Fund. Huu zaidi ya bilioni 4 zimeshatoka kwa Unguja na Pemba, na lengo la mkopo huu ni kukuza viwanda vya ndani vidogo vidogo ili tuweze kuzalisha bidhaa nyingi zaidi badala ya kuagizia kutoka nje. Lakini kutokana na mikopo hii na mahitaji mengine yalijionesha, kwa hiyo ndani ya mwaka huu wa 25 26 kuna mikopo mipya miwili ambayo imeanza ambayo tunashirikiana. Kwa mfano mmoja kati ya hii ni Karafuu Fund ambayo tunashirikiana na wenzetu wa ZSTC katika kutoa mikopo kwa wakulima wa karafuu ili wasaidie katika matayarisho ya kipindi cha mavuno hadi pale wanapouza, ambapo kwa sasa katika mkopo huu zaidi ya milioni 395 zimeshatoka kwa Unguja na Pemba kwa zaidi ya wananchi 43, ambapo wanaume ni 41 na wanawake ni wawili. Lakini tuna mkopo mwingine huu wa Dr. Mwinyi Boosting Fund ambao huu umekuja zaidi katika kuwawezesha wanawake. Kama tunavyojua kwenye hii mikopo yetu, ukiangalia kwenye hizi bilioni 43 zilizotoka, zaidi ya nusu zimetoka kwa wanawake, lakini zimetoka kwa wanawake ni wanawake wengi zaidi ambao wako kwenye vikundi, na ukiangalia ukubwa wa fedha zilizotoka sio nyingi kwa wanawake, pamoja na kwamba ni bilioni 44. Kwa hiyo walizochukua wanawake ni ndogo sana. Wao wanachukua kutokana na aina ya biashara zao, wanachukua mikopo midogo midogo, na ni wachache sana ambao wanaingia kwenye mikopo ile ya mtu mmoja mmoja kwa sababu hawana dhamana. Kwa hiyo kutokana na hayo sasa, Dr. Mwinyi akaona ipo haja ya kuongeza mikopo kwa wanawake hasa wa vikundi. Kwa hiyo tayari tuna zaidi ya milioni 127 zimeshatoka katika kipindi hichi kifupi kwa ajili ya kubusti zile shughuli za kiuchumi za wanawake. Sasa mikopo hii tunatoa kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali. Kwa mfano kwenye huu mkopo wa Inuka tunashirikiana na benki ya CRDB. Kwa hiyo kwenye marejesho ya mkopo huu tunashirikiana kwa pamoja, wanarejesha kupitia akaunti zao zile za benki walizofungua, lakini kila mwezi karibu huwa tunafanya program maalumu ya kuwafata wale warejeshaji kwenye maeneo yao na kuweza kuhakikisha mikopo hii inalipwa vizuri, na kwa kweli inafanikiwa. Tunakwenda kwenye maeneo yote ya biashara ambapo wananchi wamechukua mikopo, ikiwemo kwenye eneo lile la pale la biashara ndogo ndogo hizi kwenye stendi hii ya kuendea kaskazini pale Lumumba, lakini kwenye maeneo ya darajani ya maduka na maeneo ya masoko tumekuwa tunakwenda kwa pamoja na tunafanya kwa pamoja. Lakini pia mkopo mwingine huu wa kukuza viwanda unatoka kupitia benki ya PBZ. Kwa hiyo tunashirikiana na PBZ na tunafuatilia mikopo hii. Tunaofuatilia zaidi ni sisi wenyewe Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, lakini pia tunashirikiana na zile taasisi husika katika kuhakikisha ile mikopo inarejeshwa. Lakini tuna mkopo mwingine huu wa 442. Huu tumeutoa kupitia benki ya TCB Postal Bank hii. Kwa hiyo tunashirikiana na wao katika urejeshaji wa mikopo, kwa sababu utoaji wa mikopo bila urejeshaji hakutakuwa na mafanikio. Wananchi wanakuwa wana hamu sana ya kuchukua mikopo, lakini wanapokwisha kuchukua mikopo kwenye urejeshaji kidogo inakuwa na uzito. Kwa hiyo tunashirikiana na hizi taasisi, lakini tunaendelea kuwahimiza, kwa sababu usiporejesha mkopo manake hakuna mwingine ambaye atapata mkopo, kwa sababu hii mikopo ni revolving. Unachukua unarejesha na mwenzio anapata. Kwa hiyo ndio maana kila mwezi mikopo inaendelea kutoka, kwa sababu kuna watu ambao kila mwezi na wao wanaendelea Kurejesha mikopo ile. Asante.
Asante sana kwa majibu hayo mazuri. Mimi naomba wale wengine tuungane nao katika mikoa, lakini swali kidogo la kuchomekea Bi Fatma, kampeni ya mwaka jana imesaidiaje kuibua wananchi zaidi kuja kukopa ZEA kupitia kampeni yetu ya mkono kwa mkono?
Asante. Kama tunavyojua kwamba mikopo yote hii kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais inatoka bila ya riba. Kwa hiyo mahitaji ya mikopo yamekuwa ni makubwa sana kuliko kile kima cha pesa chenyewe ambacho kilichopo. Tuna mikopo zaidi ya uwezo wa fedha ambazo tunazo. Kwa hiyo hili linatokana na ile kwamba mkopo ukipewa milioni 1 unarejesha milioni 1 kama ilivyochukuliwa. Sasa kama tulivyozungumza kwamba zaidi ya nusu ya maswali yote ambayo yaliulizwa katika hivi vipindi kwenye mikoa yote yalikuwa yanahusiana na mikopo. Kwa hiyo ndio maana nimezungumza kwamba kutokana na hayo sasa ule wingi wa maswali na mahitaji yaliyopo, ndio maana kuna hii mikopo miwili mipya hii ambayo katika kipindi hichi imeanza, huu wa Karafuu Fund pamoja na Dr. Mwinyi Boosting Fund. Hii ni mikopo mipya kabisa ambayo imekuja kusaidia kutatua zile changamoto ambazo zipo na kuondoa lile tatizo la upungufu wa zile fedha za mikopo ambazo zipo.
Asante sana. Kwa kweli mikopo iko mingi, tuchangamkie fursa hii. Tutakapopiga hodi katika mikoa, hakikisha mwananchi lazima utie mguu, au vijana wanasema unatinga katika eneo husika ili kuja kupata maelezo kamili. Karibu sana Salha, naye kuna swali kuhusiana na ZIPA, kuhusiana na wale ambao walijiorodhesha. Karibu.
PO hapa alitaka kujua namba ya ajira kwa nini ni 50, na kikawaida kwamba wengi waliomba katika yale madodoso tulioyatoa katika mkono kwa mkono, wengi wanawake walikuwa 930, na katika wanawake demand zao wengi walikuwa wanataka kazi za saloon, kazi za kuchora ambazo wao ndo waliomba kupatiwa katika hizi miradi ya hoteli. Kwa hiyo tulichowashauri wa kwanza wakae katika makundi ili wapate mikopo ya ZEA, wajirejista kama makundi, alafu waende ZEA na zile taratibu zote kuwafahamisha ili wapate ile mikopo. Kwa hiyo inawezekana namba ikawa ndogo, lakini nilizungumzia kwamba ni zaidi ya watu 50 ambao wamepatiwa ajira kwa vikundi ambavyo tumeviorganize pale. Nafikiri ni zaidi hata vikundi hata 20 kwamba waende pahala fulani wanaweza kupatiwa mikopo, na hasa katika zile grupu za wanawake tumwambia wakae vikundi, alafu waende ZEA wafuate taratibu zao ili wapatiwe hiyo mikopo ambayo wao wanahitaji. Na pengine alhamdulillah ZEA wamewapa hizo funds na hawajarudi tena kwetu kwa maelekezo ya aina yoyote. Na kwa upande wa jinsia yenu ya kiume, wengi walikuja wana mahitaji ya ujenzi, wana mahitaji, wana skills za kupaka rangi, wana skills, wengine wanasema kwamba ye ni anachonga. Kwa hiyo tukaona na hawa wote inawezekana wakapata kile wanachokitaka, sio lazima katika miradi, lakini wanaweza kukaa katika makundi wakapata zile funds ambazo Mheshimiwa Rais ameziweka ili wakajiendeleza kwa njia nyingine, sio lazima wapite katika miradi. Hiyo namba katika walioajiriwa katika miradi ni yule mtu mmoja mmoja, lakini tumeorganize hawa watu ambao waliapply kupitia ile madodoso yetu wakae kwa makundi ili wapate zile funds Mheshimiwa Rais ambazo ameziofa kwa wananchi wake. Nafikiri umekuwa satisfied.
Asante sana. Pia kuna watazamaji wetu na wasikilizaji wetu ambao wanatusikia. Kuna jumbe kadhaa pia zimeingia, wanaulizia wengi wanasema kwamba tarehe 11 wanaomba ifike, wawe pale kisiwani Pemba, lakini wanasema wengine tupitie ujumbe, wanasema tuna hamu sana na watu wa ZEA kwa sababu ya mikopo. Hawa ni watazamaji wetu ambao wanatuangalia kupitia ZBC, lakini wengine kupitia channel zetu za kwenye mitandao huko YouTube, tunapatikana pia live huko. Na kushukuruni sana kwa wale ambao wanatuangalia na kutusikiliza. Na mkurugenzi, ulikuwa kuna kitu nataka kuongeza?
Mimi nimefurahi alivyoelezea mwakilishi kutoka ZIPA, na kiukweli tunawashukuru sana sana ZIPA kwa utaratibu ambao waliutumia mwaka jana. Unajua changamoto kubwa ambazo tumekuwa tukizipata tunapotaka kutoa fursa au kusaidia watu ni kukosa data. Yaani unasema mimi nataka kutoa ajira Pemba labda kusini, lakini hata hao watu wenyewe unaotaka kuwapa ajira hujawatambua. Sasa kitu alichokifanya ZIPA mwaka jana kilitusaidia kutambua mahitaji.
Na kuna jambo amelizungumza very important, ni lazima ili jambo tulinote kwa sababu haya mambo tunayoyafanya yana mnyororo wa thamani. Amesema mwaka jana katika wale ambao walijiandikisha, kuna watu walijiandikisha kwa ajili ya kupata ajira. Lakini nakumbuka mkurugenzi alisema kwamba wapo wawekezaji, mkurugenzi wa ZIPA mwaka jana alisema kwamba wapo wawekezaji ambao wanataka maeneo. Kwa hiyo wananchi ambao wenye maeneo ambao wangependa kuingia ubia na wale wawekezaji vile vile wanakaribishwa kujiandikisha. Na tumesikia hapa amesema kwamba wapo wananchi ambao wamejiandikisha na wameunganishwa na wale wawekezaji. Sasa hii ni pointi ambayo naona tumeimiss, kwa sababu kama mwananchi mmoja anatoa ardhi yake alafu mwekezaji anakuja anawekeza, manake ule mradi utazaa ajira. Sasa huu mradi mmoja, uwekezaji wa mradi mmoja unaweza ukazaa ajira, tuchukulie mfano labda 100 au 50. Sasa imagine una miradi mitano au una miradi 10, manake hizo tayari ni ajira zaidi ya 1000. Sasa hizi ajira ambazo amezitaja hapa, nafikiri alikuwa anamaanisha zile ajira za moja kwa moja, wale waliojiandikisha na wakapata ajira. Lakini kuna ajira nyingi zaidi ya hizi 50 ambazo zinatokana na uwekezaji, ambao huo uwekezaji usingepatikana kama wale wananchi wasingetoa maeneo yao. Kwa kikweli kazi wanaoifanya ZIPA kwa utaratibu ule ambao ulitumika mwaka jana, kiukweli unasaidia sana kuwapatia wananchi ajira, sio tu za moja kwa moja, lakini hata hizi ambazo zinatokana na uwekezaji. Na tunawahimiza wenzetu wa ZIPA mwaka huu kama alivyosema Salum, mwaka jana banda la ZIPA ilikuwa vurugu. Hadi wakati mwingine huku kampeni imeshaanza, watu wanazungumza, bado watu wako kwenye mabanda ya ZIPA. Tunategemea mwaka huu pia iwe hivyo hivyo. Na hakuna ubaya kuendelea kukusanya data, hata kama zile ajira za moja kwa moja zinatoka kidogo kidogo, lakini ni muhimu kujua, kwa sababu kama tulivyosema, hizi taarifa tunazozikusanya, yeyote atakayekuwa madarakani kwenye awamu inayofuata, sisi tutampatia kwamba wananchi wa Pemba, uhitaji wa ajira kwa wananchi wa Pemba ni huu kwa mujibu wa kampeni ya mkono kwa mkono, uhitaji wa uwekezaji ni huu, uhitaji kwenye idara ya afya ni huu, uhitaji kwenye elimu ni huu, ili yeye aweze kuchakata, si ndio, na serikali ambayo itakuwa iko madarakani kuhakikisha yale mambo ambayo wananchi wanayasema yanatafutiwa ufumbuzi. Kwa hiyo hizi record tunazozikusanya sio record ambazo tunazikusanya alafu zinakaa tu, hapana. Nakumbuka mwaka jana tulivyomaliza kampeni ya mkono kwa mkono, kuna wenzetu walitufuata, sikumbuki ilikuwa ni shirika gani, walitufuata, walikuwa wanataka zile details ambazo zipo walizikusanya, tukawapeleka ZIPA, tukawaunganisha, nafikiri walipatiwa, ilikuwa hawakumaliza kuzisort kwamba hawa wanahitaji hili, hawa wanahitaji hili, hawa wanahitaji, na ule umri wao na ile level ya elimu ilikuwa vile bado hawajamaliza kuchakata, lakini tuliwaunganisha nao ili wapate hizo data ili tuweze kusaidia. Kwa hiyo tunawashukuru ZIPA kwa walichokifanya mwaka jana, na tunawahimiza mwaka huu wafanye zaidi ya vile, tukusanye data zaidi zaidi zaidi, ili tunapotaka kupeleka masuluhisho tupeleke masuluhisho tukiwa tayari zile information za yale maeneo tayari tunazo. Nilikuwa nataka nijazie tu kwenye hapo.
Asante sana mkurugenzi. Siku 100 za fursa na suluhisho, siku 100 za fursa na suluhisho, hapa tushalianzisha na tunasubiriwa kwenye mikoa. Sisi tuseme kwa hapa tumefanya vizuri na tunasubiri matokeo sasa, baada ya hizi taasisi nazo kuwa zimetuunga mkono katika maeneo tofauti tofauti. Naamini taasisi kadhaa zitakuja kutuunga mkono kwa sababu ni muda ambao wananchi nao wanataka kuona namna gani wanaweza kufaidika kupitia fursa hii na suluhisho. Lakini ZBC inafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi katika maeneo hayo ya mikoa. Mimi kubwa niwahamasishe wanaotutazama na wanaotusikiliza waje katika mikoa safari itakapoanza tarehe 11 Kusini Pemba, tarehe 11 mwezi wa 10. Kwa upande wa mikopo tumesikia kuna mikopo ya viwanda, kuna mikopo sio ya Inuka, kuna mikopo Karafuu Fund, Dr. Mwinyi sio Boostik Fund, sio 442 na mikopo kadhaa. Hii yote maelezo kadhaa ama maelezo ya kina utayapata ukifika katika safari yetu hii, kampeni ya mkono kwa mkono. Mimi niwashukuru sana nyote ambao mmefika hapa Siku ya leo, bila kusahau hapa tulipo, wengine wanasema ndo kwanza leo aje mjini kina Maalim Hamisi. Hapa panaitwa Golden Tulip Stone Town Boutique Hotel Malindi. Hapa ndipo Malindi tulipo, na ni hoteli mojawapo ambayo ina kila sifa ya kuwa hoteli kabisa kubwa katika visiwa hivi, hasa katika mji mkongwe. Mji mkongwe ni mji ambao una historia kubwa sana na mji ambao unatunzwa na kupitia shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO. Kwa hiyo pana historia kubwa. Fika hapa Golden Tulip Stone Town Boutique Hotel, mengi utayapata. Pia niwashukuru sana mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar, Ramadhani Bukini, lakini pia mkuu wa divisheni ya maendeleo ya teknolojia na ukuzaji biashara. Hii inaitwa divisheni ya maendeleo ya sekta ya uzalishaji, ujasiriamali na mafunzo. Pia mwakilishi kutoka ZIPA, Salha, meneja mawasiliano kama sikosei pale ZIPA, tunakushukuru sana, lakini washiriki wote na wadau mbalimbali tunawashukuru, pamoja na wale ambao walikuwa wakituangalia. Mwisho kabisa, mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, hebu tamka neno kwamba shughuli yetu sasa imefunguka ama tumefungua rasmi.
Salum, nashukuru sana lakini ningependa kurudia baadhi ya maneno ambayo tuliyatanguliza ili watu wapate picha ya hiki ambacho tunakifanya. Mwanzoni nilisema tulipoanza tunashukuru marais wetu wawili, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kutengeneza mazingira yanayoturuhusu kufanya kazi zetu kwa uhuru, kwa nafasi, na unaona tunapata mafanikio makubwa sana. Na unaona kwa mfano shirika letu la utangazaji tunafanya vitu vya namna hii, kwenda kukutana na watu, tunawapa watu nafasi ya kuzungumza, watu wanazungumza kwa uhuru, watu wanazungumza kwa kujiachia pale mbele ya wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya na marais wanafuatilia hizi kampeni, na mara zote tumekuwa tukipata feedback nzuri kutoka kwao kwamba yale mambo ambayo wananchi wanayasema ni mambo ambayo wangependa kuyasikia, na ni kweli tunaona tunapotoka kwenye ule mkoa kweli yale mambo yanakuwa yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutengeneza mazingira hayo ya kuturuhusu kufanya kazi kwa ubunifu na kwa uhuru. Lakini vile vile na ningependa vile vile kuwashukuru sana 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 wenzangu wafanyakazi wa ZBC kutengeneza kampeni kama hizi za kitaifa ambazo zinafanywa kwenye maeneo mbalimbali hapa Zanzibar. Kunahitaji sio tu ubunifu wa hali ya juu, lakini kunahitaji kujitoa kwa hali na mali. Kujitoa kwa hali kwa maana ya muda ule ambao tunatumia kuchakata, kuandaa kampeni hizi, lakini vile vile gharama zinazotumika kwenye kuendesha hizi kampeni. Juzi tumemaliza kampeni na tumemaliza mashindano yetu ya Mleamle kwa mafanikio ya hali ya juu. Nafikiri watu wamefurahi kuona mambo yanafanyika kwa ukubwa wa kiasi kile, na mara tu baada ya kumaliza tumeingia kwenye kampeni ya mkono kwa mkono. Kwa hiyo ni kazi ngumu, watu wanafanya kazi bila kuchoka, hakuna malalamiko, tunapata mafanikio, tunasonga mbele, lakini tunapata mafanikio kama shirika huku tukitoa nafasi kwa wananchi wa hapa Zanzibar na wao kunufaika kwenye yale mambo ambayo tunayafanya. Kwa hiyo nashukuru sana wenzangu wa wafanyakazi wa ZBC, nashukuru pia bodi ya ZBC, imekuwa bodi ambayo inatupa miongozo mara nyingi tunapokutana nayo kuwapatia mikakati yetu, na wao wanatuambia hapo bado ongezeni zaidi, ongezeni zaidi. Kwa hiyo wanatupa morali ya kufanya zaidi. Lakini vile vile hizi kampeni tunazozifanya including hii ya mkono kwa mkono, tusingeweza kufanya kampeni hii bila kushirikiana na wenzetu. Tunawashukuru wenzetu wote ambao tumeanza kushirikiana nao tangu mwanzo wa kampeni hii, na specifically kwa msimu huu wenzetu wa ZEA tunawashukuru sana sana sana, tangu tumeanza mko pamoja na sisi. Wenzetu wa ZIPA tangu tumeanza, nakumbuka wakati tunaanza kampeni ya mkono kwa mkono, mkurugenzi wa ZIPA alikuwa Mheshimiwa Waziri, sasa hivi ni Waziri Sharifu. Yeye ndo alikuwa mkurugenzi. Sale alikuwa ni mkurugenzi nafikiri wa ndani, sasa hivi yeye ni mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo tumevuka nao kwa kipindi chote hicho na mafanikio tumeyapata tukiwa nao.
Tunawashukuru sana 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 ZIPA na wengine ambao hatukufanya nao mashirikiano kwenye misimu iliyopita, tunawakaribisha mwaka huu washirikiane na sisi. Kwa watu ambao wanataka kufanya CSR activities za kurudisha kwa jamii, vile vile tunawakaribisha. Hii ni fursa muhimu kwao. Chochote ambacho wao wanafikiri wanaweza kufanya kwenye kurudisha kwa jamii, sisi tunawakaribisha, tuzungumze ili tuweze kufanya hilo jambo kwa pamoja. Asante.
Asante sana, kuashiria kwamba mkono kwa mkono siku 100 za fursa na suluhisho mwaka 2025 kwamba tumezindua rasmi. Naomba makofi mengi sana, makofi mengi sana. Asante sana. Mimi niwashukuru wote na niwashukuru sana bila kusahau mkurugenzi wa ZBC, manake pia ametoa shukurani kubwa sana kwa watendaji wa shirika hili la utangazaji Zanzibar ZBC. Kwa kweli kazi ni kubwa na safari ni ndefu, na tunasema bado bado kabisa, kama ndo mvua ndo kwanza manyunyu haijanyesha. Pia tukushukuru sana Bi Fatma, mkuu wa divisheni ya masuala ya mafunzo na biashara, mwakilishi kutoka ZIPA Salha, meneja mawasiliano na wadau wengine wote ambao walikuwa wakitufuatilia na walikuweko hapa, bila kusahau Golden Tulip Stone Town Boutique Hotel ambao ndio wenyeji wetu hapa katika mji huu wa Malindi, pamoja nami Salum Othman, crew nzima ambao waliofanikisha matangazo haya katika hoteli hii ya Golden Tulip Stone Town Boutique Hotel. Ni kurejesheni basi moja kwa moja kwenu hapo studio zetu kutangazia Karume House.